1, 2, 3.
Moyo thabiti katika kazi yangu kama mwenyekiti wa vitongoji.
Kutimiza wajibu wangu wa nafasi hiyo, nitaendelea haki watu wote kwa mujibu wa katiba, sheria na kanuni ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na kwa vyovyote vile sitatoa siri zinazohusu majukumu yangu isipokuwa kwa.
Uchaguzi wa jana ulishirikisha vyama vingi, na hata hapa mlipo sio chama kimoja, tupo vyama vingi ambavyo wananchi walituamini. Kwa hiyo mimi nataka tu niseme kitu, nitoe wito kwenu kama viongozi. Swala la kampeni, swala la chama yamekwisha. Kilichoko mbele yetu ni maendeleo ya wananchi, ni kuwasaidia wananchi wetu, kwa sababu wananchi kutuchagua sisi wana matarajio. Matarajio ya wananchi tuyakidhi kulingana na vitendo tutakavyovionyesha kwao.
Kiapo kabla hamjaanza majukumu yenu. Sasa naomba nitoe nasaha zangu kabla sijatoa nafasi ya kuapisha. Bahati nzuri baadhi yetu hapa tunafahamiana, na waona baadhi nawafahamu, naona wengine ni jamaa zangu wa karibu, lakini nasema tunafahamiana kwenye majukumu ya kazi, na wafahamu, mnanifahamu. Kazi yenu ni moja tu, kwenda kuwatumikia wananchi wote. Katika kuwatumikia wananchi tunatumia sheria, kanuni, taratibu, mazoea, hekima na busara. Kwa hivyo kuna muda tunaweka sheria pembeni, tunaenda tu kwenye hekima na busara na mazoea yetu. Kuna muda ukitaka utumie sheria utaharibu kabisa. Inahitaji tu washauri watu basi. Lakini mwisho wa siku tunasema ulenge nini? Ulenge neno haki. Hapo kwenye haki ni pagumu sana kwetu sisi rangi nyeusi, na siwezi kuwalaumu kwa hili, lakini inahitaji yule mwenye uwezo wa kujiamini kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mkijikita kwenye neno haki hamtashindwa. Usione aibu kutamka, lakini ni ngumu sana na hatuwezi kumridhisha kila mtu. Hilo lazima tukubali, kwa sababu mpaka wamefika kwako ina maana tayari kuna tatizo hapo. Lakini nawahakikishia, ukiongea na dhamira yako wewe mwenyewe, maana ya dhambi mimi binafsi ni pale ambapo nasema wewe hukupigwa na huyu mzee na sisutwi na dhamira. Yaani kwa kadri ya ushahidi nilivyosikiliza, hukupigwa. Nimemaliza. Nje atanuna, lakini nafsini mwake anafahamu kwamba hapa nilipaswa niambiwe hivi. Na bahati nzuri wengine huwa wanarudi baadaye, mheshimiwa, kweli tulikuwa ni kweli, lakini hivyo unaelewa, kumbe somo Niliingia. Sasa tunaenda kuwatumikia wananchi. Nimeambia hapa kuna wenye viti wa vijiji, kuna wenye viti wa vitongoji na wa mitaa, si ndio? Kuna baadhi yenu hapa ni wenye viti wa vitongoji au wa mitaa, nimeshafanya kazi na ninyi, nimeshawatamkia nafanya kazi na nani. Kifupi hapa kuna mkurugenzi, si ndio? Lakini tunatoka kwa mwenyekiti wa kitongoji au wa mtaa, tunaenda ngazi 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 hadi tunamkuta rais pale. Kwa hiyo hapa rais yupo, ninyi ndio mmepewa jukumu la kumsaidia kazi. Ndio maana wanasema lile ambalo ulipaswa ulifanye wewe ukaacha, unataka kiongozi wako wa juu aje alifanye, wewe hutoshi kwenye hiyo nafasi. Tukawatumikia wananchi, lakini tujikite kwenye kutatua changamoto zao, sio kuongeza matatizo.
Tunawakaribisha tena kwa awamu ya pili. Mungu aendelee kuwajalia na uongozi wenu, na Mungu aendelee kutupa rehema na uzima, tuendelee kulitumikia taifa letu kwa ujumla. Karibuni sana kipindi cha pili. Muda wa kampeni umeisha, tuchape kazi. Hapo vipi? Haya, asanteni sana.
Mimi zaidi na zaidi naendelea kuwashukuru na kuwapongeza viongozi wote mlioshinda. Twendeni tukachape kazi, wananchi wanahitaji maendeleo na sio maneno. Hapo vipi? Chama cha Mapinduzi tuko saiti kwa ajili ya kufanya kazi, na kama mnavyojua rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan anavyotuletea maendeleo ya kutosha, anamimina pesa na viongozi wanazisimamia kwa ajili ya kuleta maendeleo ya kila namna. Kwa hiyo tunaendelea kuwathibitishia kwamba CCM ni chama ambacho kinasimamia serikali ipasavyo. Kwa hiyo wananchi wameendelea kutuamini, tunawashukuru sana, na wananchi tunaendelea kuwaahidi hatutowaangusha. Viongozi hawa leo ambao wanaapishwa wataenda site wafanye kazi kwa wananchi, kuwahudumia wananchi kadri ipasavyo. Hapo vipi? Mimi sina mengi zaidi, lakini nimefurahi kusikia mkurugenzi anasema kwamba ataleta semina kwa ajili ya viongozi nyinyi mlioteuliwa. Hapa kuna vyama vingi. Sina shaka na CCM. Najua kanuni na kusimamia serikali mnaweza na maendeleo mtapeleka kwa wananchi, lakini kwa vile tuko vyama vingi, hiyo semina ni nzuri ili hata upande mwingine wapate somo kwamba wanapoingia site wajue wanaingiaje. Nawashukuru sana, nawapongeza sana. Endeleeni kuchapa kazi.
Kwa majina naitwa Sala Jonas Maugija, natoka Nyamizeze, kitongoji cha Bugando, chama CCM. Niko tayari kuwatumikia wananchi kuleta maendeleo ya kitongoji wilaya ya Sengerema. Na watamkia wananchi wa kitongoji cha Bugando Nyamizeze, nitawatumikia kwa moyo wangu wote, na ninaomba kwa Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki. Nilisukumwa tu na nguvu ya Roho Mtakatifu, sio kwa kulazimishwa wala kusurutishwa.
Jina langu naitwa Matias Magoke Kamandu, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kisima cha Chumvi ambaye nimechaguliwa jana kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ani kweli leo tumeapishwa na mimi niko tayari kwenda kufanya kazi na wananchi, na nitashirikiana na wananchi wangu wa kitongoji changu, tutakaa pamoja, tutazungumza kwenye mikutano ya hadhara kwamba nini tufanye katika kitongoji hiki cha Kisima cha Chumvi, changamoto ni nini na matatizo ni nini, wananchi watasema na mimi nitatekeleza kama mwenyekiti wao wa kitongoji. Kwanza niseme ni Mwenyezi Mungu ndio aliyenisimamia kupita. Ni kweli kabisa kulikuwa na changamoto ya nani kwenye uchaguzi, kulikuwa na changamoto na kulikuwa na shida. Ni kweli ilikuwa ni ngumu sana kupita.
Na ndio maana hata vitongoji vingine vya mjini humu hawakuweza kupita, kulikuwa na mbinde mno. Hata kwangu ni Mwenyezi Mungu tu aliyenisaidia ndio nikapita. Sasa wananchi wa Kisima cha Chumvi watarajie sasa maendeleo kutoka kwao, lakini pili sio mimi tu, na wategemea wao kwamba tutakaa pamoja, tunajadili tuna shida gani katika kitongoji hiki, tunakaa kwenye mkutano na mimi kama mwenyekiti wao sasa nasimamia kwamba walichonieleza ndicho nitakachokusimamia.